Nataka tukwambie kilicho cha faida kwenye mwili huu.
Iyieu niyiolou ajo kainyoo naata tipat tiatua ele sesen.
Tusome katika Mwanzo mlango wa 2.
Maisuma enkiterunoto ematua 2.
Tuanzie mstari wa 5.
Maiteru tosirata le 5.
Biblia inasema hivi:
Nejo Biblia,
siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, tunaanzia mstari wa 4.
mstari wa
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Kuna ninche ishoritin ekeper wenkop inakata pee itobiri.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi,
Ore tenkolong naitobirua Olaitoriani Enkai enkop wekeper.
hapakuwa na mche wa kondeni bado,
Eton apa meetae hoo irkeek lenkop enaa nkaitubulu naabulu tiong'ata.
wala mboka ya kondeni haijachipuka bado,
Eton enaa nkaitubulu naabulu tiong'ata.
kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
Neton eitu eisho Olaitoriani enkop menoto enchan.
wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Nemeetae sii apa oltung'ani otur enkop.
Sasa tunaanza tujue mtu alitoka wapi.
Nikiteru naa ayiolou ajo kai naa apa eing'ua oltung'ani.
Hapakuwa na mtu yeyote, hapakuwa na mche kondeni, hapakuwa na chochote kwenye ardhi.
Amu metii apa entim nemetii nkaitubulu nemetii oltung'ani.
Sikiliza mtumishi wa Mungu, uone huu mwili wako ulitoka wapi.
Nining'o sii osinka le Nkai. Piidol ajo kai ing'ua ele sesen.
Mstari wa 6, ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Nejo osirata le 6. Kake enkinuku ake nadumunye tenkop neitashal oriong enkop pookin.
Ukungu ukapanda.
Neilepu enkinuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nchi ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Neitashal enkop pookin.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Neitoki Olaitoriani Enkai aitobiru oltung'ani tenterit enkop.
Bwana akakusanya mavumbi.
Neiturrur Olaitoriani enterit.
Haya mavumbi hayakuwa yanapumua, yalikuwa ni udongo tu.
Ore nena naa enterit apa meeyang', enterit ake openy.
Sasa hebu nikwambie kilichotia shape mwili wako.
Kake ntoo siyie maisha entoki naishoo osesen lino metaa keeta irubat.
Maana huu ni udongo.
Amu ore ena naa esarng'ab.
Tunataka pia ujue kilichotia shape mwili wako, yani mifupa na vitu vingine.
Ntoo siyie matoliki ajo kainyoo natipika osesen lino metaa ketii iloik okulie rubat.
Maana haya ni mavumbi.
Amu ore naa apa ele sesen naa enterit.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Mavumbi huwa yanatembea.
Amaa oshi enterit kelo?
Mavumbi huwa yanaongea.
Amaa enterit keiro?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kilichofanyia huu mwili ukasimama, ukawa na uhai, ni hiki ambacho tunataka kusoma.
Ore enaisho ele sesen mitasho peetum enkishui naa ena nayieu naisum.
Akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Nekutaki nkumeshin enyenak entooma enkishui neeku oltung'ani oloota enkishui.
Pumzi ilipulizwa hapa juu au ndani?
Kamaa enkiyang'et keoriong etukutakaki enaa atua?
Sasa kilichofanya mtu akasimama ni yule mtu wa ndani alipoingizwa.
Ore entoki naishoo oltung'ani meitasho naa lido tung'ani liatua peyie epiki.
Haleluya!
Haleluya.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ekigira aaning'uno.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Sasa ni mtu wa ndani anayekuwezesha
Neeku oltung'ani liatua likindimie
kufanya yote.
pias pookin.
Unaweza imagine, bado kabla hajakuhukumu
Indim atadamu ore eton eitu kinguanare
ndiye anakuwezesha wewe uende vile unataka.
ninye likindimie piitum ashomo enaa eniyieu.
Kwa nini?
Kanyoo?
Bwana mwenyewe alipeana a right to choose.
Ishooyie Enkai openy esipata nigelunye.
Kumbuka unatumia pumzi yake ya uhai
Iyiolo ajo enkiyang'et enye enkishui igira aasishore piilo aasie eloloito.
kwenda kufanyia usherati. Pumzi yake ya uhai.
Ina kiyang'et enye enkishui.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda kuiba.
Ninye iloito apurrisho.
Pumzi yake ya uhai
Ina kiyang'et enye enkishui.
unaitumia kudanganya.
Ninye igira alejishore.
Pumzi yake ya uhai.
Ina tooma enye enkishui.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ekigira aaning'uno.
Yeye akikuhukumu atakuwa amekosea.
Amaa tenikilo aiguanare keeku einyiala?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki. Sasa hii ndiye akamweka katika hiyo bustani.
Nepik atua ilo shamba.
Sasa sikiliza.
Nining'o.
Bustani ya Eden iko wapi?
Ore olchamba le Eden kai etii?
Kihalisia.
Kai etii?
Kihalisia bustani ya Eden
Ore iharisia, ore olchamba le Eden
ndio hii aliyokupa wewe ujue vile utaishughulikia.
likinchooki iyie metaa iyie oramat.
Alikupa uwezo juu ya mwili wako, unaweza ukafanyia chochote cha kumpa utukufu.
Nikinchoo engolon teshumata osesen lino nindim aitaasa pooki toki naisho Enkai enkisisa.
Swali ni
Ore enkikilikuanata naa ena.
Sasa mwanamke alitoka wapi?
Kamaa naa enkitok kai eing'uaa?
Biblia inasema mwanamke alitoka wapi?
Nejo Biblia kai eing'uaa enkitok?
Kwenye ubavu.
Tolarasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mwanaume asimame tuhesabu mbavu zake, tuone kama haziko sawa pande zote.
Neyieu neitashe siyie olee maikena laras lenyenak enaa melulung'a loonchot pokira.
Zote ziko sawa.
Ore pookin naa kerisio.
Mbavu zote ziko sawa.
Ore laras muj naa kerisio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunataka tuelewe,
Kiyieu nikiyiolou.
tukienda mbinguni sisi, maana Bwana anasema wana wa Mungu wataurithi ufalme
Amu kejo ore inkera Enkai nejung enkitoria.
na pindi zake wataenda wapi?
Oontoyie naa Enkai nepuo ai.
Mafarisayo wakakuja kwa Yesu wakamuuliza,
Neponu Irfarisayo enetii Yesu neikilikuan.
mtu mmoja alioa mwanamke
Eyama apa ormoruo obo enkitok neye.
akafa. Huyu mwanamke tena akaenda wapi, Bishop?
Nitoki ina kitok alo ai.
Akaoleka kwingine.
Neyam olikae.
Akaoleka kwa wanaume ngapi?
Neyam ilewa oopishana.
7. Sasa wakauliza, sasa walitafuta mshauri mkubwa wa Mafarisayo
Neikilikuan ajoki, nepuo ainepu olaiutaroni lorfarisayo.
na wakampa microphone, na Mafarisayo wanashangilia nyuma, wakasema mwanamke huyu akifa ataenda wapi?
Neisho microphone. Neoshoki Irfarisayo nkaik. Nejoki amaa eneye ina kitok nayama ilewa oopishana nelo ai.
Na akapeana.
Neishooyo mic.
Yesu akawaambia,
Nejoki Yesu,
sasa alichomaanisha Yesu ni hiki: ingekuwa kwamba kuna kuoa mbinguni,
ore enagira apa Yesu autu naa ena. Tenaa ketii kiama shumata,
ingekuwa ukifa wewe Ezekiel, hapo hapo na mke wako anafanya nini?
enata eniye iyie Ezekiel, niyeye pokira are enkitok ino.
Anakufa, ili muende muoane.
Pee ipuopuo ayama naa tiakop nishomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuoa na kuoana mbinguni hamna.
Ore kiama ekeper meetae.
Swali ni
Ore enkikilikuanata naa ena.
tunataka tuelewe, wamama nao siku hiyo kipi kitatendeka?
Kiyieu nikiyiolou ntasati amaa ina olong. Kainyoo naasa?
Maana mimi siku hiyo, Biblia inaposema nitapata mwili
Amu ore nanu ina olong, nejo Biblia katum osesen oidipunye oitodolu nchere katum olarasi lai,
uliokamilika, inamaanisha nitapata mbavu yangu, nitapata sehemu iliyotolewa kwenye huu mwili, nitakuwa na mwili uliokamilika.
katum erishata naitawuoki tele sesen, natum osesen otululung'e.
Adamu alikuwa na mwili uliokamilika,
Ore apa Adam neeta osesen olulung'a,
hakuwa na kutokukamilika.
meeta apa ewueji neng'or.
Sikiliza nikuonyeshe shape ya Adamu ilivyokuwa.
Nosie matoliki enikununo apa Adam.
Mwanzo 5
Enkiterunoto 5
kuanzia penyewe.
toserere ledukuya.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Ore ena buku naa eneishoi e Adam.
Sikiliza vizuri.
Nining'o esidai.
Siku ile Mungu alipomuumba mtu, sikiliza, ni mtu
Ore peyie eitayu Enkai oltung'ani, eitayio ninye tenkitanyanyukoto enye makewon.
kwa sura ya Mungu. Sasa sura ya Mungu inakaa hivi. Sura ya Mungu inakaa hivi.
Ore enkitanyanyukoto Enkai naa nji etiu.
Alimfanya mwanaume na mwanamke, aliwaumba.
Neitayio
Huyo ni mtu mmoja, huyo ni mtu mmoja, huyo ni mtu mmoja.
olee weng'oruoi, oltung'ani obo ilo.
Biblia inasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Eitayio ninye olee weng'oruoi nemayian ninche neipot ninche ajo oltung'ani. Peyie neipot ninche ajo tung'ani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi tena Mwanzo 5.
Matushukoto. Enkiterunoto 5.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Ore ena buku naa eneishoi e Adam.
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu, alimfanya mwanaume na mwanamke, aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu.
Ore peyie eitayu Enkai oltung'ani, eitayio ninye tenkitanyanyukoto enye makewon. Eitayio ninye olee weng'oruoi nemayian ninche neipot ninche ajo tung'ani.
Sio jina lake, sio jina lake, jina lao.
Mee enkarna enye, enkarna enye
Akawaita Adamu.
tung'ani.
Sasa ndani mwa Adamu mwili wa Mungu, kumaanisha ulikuwa mwili uliokamilika.
Ore tiatua Adam, ore osesen le Nkai neitodolu ajo osesen olulung'e.
Miili tutakayopokea ni miili ambayo imekamilika.
Ore iseseni liking'amu naa iseseni ootabaitie ashu olulung'a.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ekigira aaning'uno.
Mtu huyu mmoja akiwa na mbavu yake.
Ore ele tung'ani obo
Sasa mbavu yake ni hiyo sehemu ambayo tunataja mwanamke.
teneeta olarasi lenye inewueji apa netupukunye enkitok.
Tunaelewana?
Amen.
Aliwaumba, akawabariki na akawaita jina Adam,
Nitau nemayian neipot enkarna Adam tung'ani.
Biblia Kimasai inasema binadamu.
binadamu,
Akamuita binadamu.
Tung'ani.
binadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Adam, mtu wa kwanza huyo.
Adam, oltung'ani ilo ledukuya.
Sasa sehemu iliyoondolewa
Ore erubata naiwuang'ieki peirrag,
alipolala, sehemu iliyoondolewa haikuwa huu mwili wa nje.
ore ewueji naiwuang'ieki mee ele sesen leboo.
Mwili uliokamilika ni ule wa ndani.
Ore osesen otabayie naa lido liatua.
Ndio maana ukienda mbinguni, huo mwili hautahitaji mwanamke.
Naa ina paa tenilo shumata, ore ilo sesen nemitoki ayieu enkitok.
Kwa nini?
Kanyoo?
Ni mwili tayari uliokamilika.
Osesen otululung'e.
Sasa mwanamke naye,
Amaa enkitok,
mke wangu naye
ore enkitok ai
atapokea sehemu ambaye hana,
neng'amu erubata nemeeta
ili naye aitwe Adam.
peyie etum sinye ataa keji Adam ashu tung'ani.
Bwana atamkamilisha.
Ekeitobir Olaitoriani.
Mimi kwa sababu sehemu ninayokosa kwa mwili wangu wa ndani,
Amu ore nanu erubata nagira apong' tosesen lai liatua
it is the female part.
naa ena rubata natupukunye enkitok naa oltung'ani lenkiyang'et.
Remember, ni mwili wa kiroho. Tunaongea kuhusu mwili utakaoenda mbinguni, sio huu.
Kigira aimaki osesen olo shumata mee ele.
Haleluya.
Amen.
Sasa mke wangu naye atapata sehemu inayokosekana kwa mwili wake wa ndani,
Ore enkitok ai naa ketum ina rubata natapong'o tiatua osesen lenye liatua.
na yeye pia atafanyika mwana kama mimi,
Ore sininye naa keeku tung'ani enaa nanu.
na wote tunaurithi ufalme wa Mungu.
Ore pokira nikijung' enkitoria Enkai.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Kakigira aning'uno.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa hivi kuna mwingine anayeonekana juu ya mwingine.
Ketii likae olio teshumata olikae.
Tukifika kule wote tutakuwa equal.
Tenikibaya idie, ore pookin nikirisioi.
Sons,
Ilayiok nikiaku pookin inkera Enkai.
wana, wote wana. Umeelewa? Haleluya.
Amen.
Na tukifika kule pia kitu ambacho unafaa ufahamu, kwa sasa malaika wanaonekana kuwa juu yetu kuliko sisi,
Naa tenikibaya idie, ore entoki nanare niyiolou, nelioyu irmalaika etii shumata yiok alang iyiok amu kitii atua kulo seseni.
kwa sababu tuko kwa miili hii.
Ore ake peyie kimbelekenya
Tutakapobadilishwa tutakuwa zaidi ya malaika, kwa sababu mwana ana urithi.
nikilang irmalaika amu ore enkerai naa kejung'isho.
Malaika waliumbwa kututumikia sisi kama wana.
Itawuoki irmalaika peyie esiai iyiok enaa nkera.
Na ndio maana Bwana anapomtumia Maria,
Naa ina paa ore piirriwaki Olaitoriani Maria nitu irriwaki Elia.
hakumtumia Elia. Alimtumia nani?
Kang'ae irriwaka?
Kuleta habari.
Peeyau orkilikuai.
Katika kuleta habari alimtumia malaika Gabrieli.
Ore ayau orkilikuai nirriwaki ormalaika Gabriel.
Malaika wako pale kufanya kazi kwa ajili ya wana.
Etii ilo malaika ine pees esiai tenkaraki inkera.
Ndio maana Biblia imetuambia, mtumishi wa Mungu aliposoma, Mikaeli alisimama, yeye apiganaye vita kwa ajili ya wana wa Adam.
Naa ina peetiaka yiok Biblia piisum osinka le Nkai. Neitashe Mikael lelo oojing olarrabal tenkaraki inkera e tung'anak.
Na sehemu nyingine tunaona Yesu anatumiwa nabii Eliya na Musa.
Ore enkae wueji nadol eesi Yesu o Musa o Elia.
Kazi waliokuja kufanya ni kumtia moyo mwenzao
Ore esiai naetuo aas naa peyie eponu aitagol olelatia ashu obo lenye.
na kuonyesha kwamba yote yamekamilika kupitia huyu.
Nitodolu nchere etabaitie pookin eimu ele.
Yote ya manabii na sheria vimekamilika kupitia huyu.
Ore ina pooki kitanapata netabayie eimu ele.
Tumeelewa?
Akitoning'unote?
Sasa mwili
Ore ele sesen, ele sesen leboo nitu ebaya.
huu wa nje haujakamilika. Vivyo hivyo wa ndani.
Nejia sii etiu. Ore lido liatua
Sasa sikiliza, huu wa nje ukiwa hapa, ndio maana Paulo anashauri watu, anasema huu wa nje kwa sababu haujakamilika, lazima utahitaji hii sehemu nyingine ili uwe kamili.
nining'o. Ore ele liatua, ore ele leboo etii ene. Naa ina peegira Paulo airorie iltung'anak. Nejoki ore ele liatua amu itu ebaya naa lasima piiyieu ele likae peyie eaku bayaroto.
Na ndiye anasema mwanamume atawacha wazazi wao
Naa ina peejo keing'uaa olee intoiwuo enyenak
kutafuta kile kilichotolewa huku kwenye huu mwili.
nelo aing'oru nibung'are ina natupukuo tiatua ninye.
Na inasema na hao watakuwa mwili mmoja.
Nejo ore nena pokira neeku osesen obo.
Kama hivi vinafanyika physically,
Kamaa tenaa keesa kuna tosesen,
kiroho pia ni vivyo hivyo.
naa nejia naake etiu tosesen.
Lazima yule wa ndani atakamilishwa ndiye apate uwezo wa kuurithi ufalme wa Mungu.
Naa lasima paa ore lido liatua neitabari peyie etum enkitabaaroto ashu esipata najing'ie enkitoria e keper.
Tumeelewa hapo watumishi wa Mungu?
Akitoning'unote osinka le Nkai.
Tuko sawa? Ulikuwa na swali mtumishi?
Mimi nilikuwa natoa tu maoni.
Sana na unakwenda kwa ufahamu wa hali ya juu. Nilikuwa na doubt kwamba pengine ungewapa chance ya kuuliza maswali
Ya, ndo tunafika hapo mzee. Lakini maelezo ni hivyo hivyo tu.
Ore enkilikuanoto naa ena.
Umeoa mtumishi? Kama umeoa, kilichofanya uoe ni nini?
Eniyamishe. Ore entoki nikinchoo yamisho naa nanu.
kukamilisha
Ulioa kwa sababu ulikuwa na tamaa ya mwili, mwili ulikuwa na tamaa.
Kainyoo piiyamishe? Kaiyamishe amu iyata orng'uarra losesen.
Hatuoi kwa sababu tunatamani.
Mikiyamisho tenkaraki naa king'uarrisho.
Ukioa kwa kutamani hutaridhika na huyo uliye naye, utatafuta mwingine, utatafuta mwingine, maana huu hauridhiki.
Eniyamisho tenkaraki naa ing'uarrisho, aing'oru naake enkae. Amu ore ina
Ukioa kwa sababu umefuata maandiko, utaridhika na yule uliye naye.
eniyamisho tenkaraki isujita isirat naa akekindip ina ninoto.
Maana hatuoi tu kwa sababu nimetamani mke, huu mwili wangu hautaishi hivi.
Mikiyamisho tenkaraki nikitang'uarra nkituak amu meton ele sesen inji.
Tunaoa ili tukamilishe kile kilichoandikwa.
Naa akakiyamisho peyie kintabaya ina natejoki.
Wawili wanafanya mwili mmoja, na mwili huu mmoja ukatoka nje, inaitwa usherati.
Nejo nitaaki aare osesen obo. Ore ele sesen obo nepuku neeku ololoito.
Swali ni,
Ore enkikilikuanata naa ena.
nauliza swali tu, munisamehe.
Agira ake aikilikuan nikipalikiki.
Ukifanya tendo la ndoa na mkeo inaitwa usherati.
Kamaa eniboitare enkitok ino keji ololoito?
Kwa nini sio usherati?
Kainyoo pee me ololoito?
Unakamilisha maandiko.
Igira aitabaya irkigerot.
Tunaelewana? Ukitoka nje ya andiko,
Ore enimpang teboo irkigerot nibelekenyi enkarna.
jina linabadilika. Inaitwa nini? Usherati.
Neji ololoito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa sawa na wanawake pia.
Ata sinche ntomonok.
Ukiwa na mumeo inaitwa mapenzi, love.
Teniata olee lino neji enyorrata.
Ukitoka nje, adultery.
Tenilo boo neji ololoito.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Kake itoning'inote osinka le Nkai?
Sasa mwili unakuwa mmoja.
Neeku ore osesen naa obo.
Kama vya mwili vimefanyika hivyo, cha roho pia ni vivyo hivyo.
Tenaa ketaasate osesen nejia, ore naa nenkiyang'et naa nejia etiu.
Cha roho pia hakijakamilika.
Itu naa ebaya aaku ebaya enkiyang'et.
Na mbinguni wanataka vitu vikamilifu.
Ore teshumata naa keyieuni imbaa nebaya.
Sawa? Nadhani tumeelewa maandiko.
Ajo kitoning'uno irkigerot.
Kuna mtumishi wa Mungu alisema Mwanzo 5 huwa inasumbua sana.
Ketii oltung'ani otejo osinka le Nkai otejo ore enkiterunoto 5 naa kitanyamalisho.
Nani ameielewa? Nani ameielewa sana?